Maneno ya CCTV pale Utumishi Girls. Tuliambiwa ati CCTV ilionyesha vile wale watoto walikuwa wanachoma hiyo shule, wanachoma hiyo dorm. Na mwenye alituambia wa kwanza alikuwa Murkomen, CS Interior. Na mimi nataka kuwasema hivi, wenye wameshaifanya kwa, wenye wanasoma kwa boarding watakuja waniambie, ama wazazi wenye wako na watoto wao boarding waniambie kama wanafunzi wao walishai kuja wakawaambia sisi kwa domu yetu tumewekewa CCTV. Na hiyo CCTV ikiwekwa control room, ni nani ako kwa control room? Yao ni wasichana, inafaa wabadilishe nguo, inafaa wabadilishe pads, wakienda kuoga wakirudi inafaa wabadilishe manguo, wakienda shule, wakienda class inafaa wabadilishe nguo. Hiyo CCTV, just imagine, inaonyesha kwa vitanda za wanafunzi, mahali wanafunzi wanalala, ndio mahali CCTV inaonyesha. Kama we ni mtu mwenye uko na akili na uko na mtoto wako uko boarding, nataka tu uniambie, mtoto ameshai kuja akakwambia mimi mahali nalala kwa ile mlango kuna CCTV? Kama hata kwa choo unaweza kuwa unafanya kazi hata kwa kampuni, hata hizi maofisi za serikali, hata William Samoei Ruto atuambie kuna CCTV hapo State House kwa choo mahali anaenda. Murkomen yeye ndiye amesema atuambie kwa choo yake kuna CCTV, ama kwa nyumba yenye analala, mahali analala akitoka kuoga akibadilisha kuna CCTV. Bwana, mimi nataka kuambia hivi, ile ukiangalia hiyo video vile iko, sijui kama umeshaiona CCTV vile inaonyesha, na ukiangalia hiyo video, hiyo ni picha, hiyo ni kitu, hiyo ni plan, ni plan waficha evidence. Hiyo ni plan ya kuficha evidence ya watoto, wadanganye watoto. Mbona sura hazikuonekana? Hiyo ndio swali ya kwanza. Swali ya pili, CCTV zinafanya aje kwa room za wasichana? CCTV zinafanya aje kwa dorm ya wasichana wanalala? Bwana, mimi si mjinga bwana. Wacha sasa niseme kivyangu. Mimi si mjinga. Mimi si mjinga. CCTV inafaa ikuwe kwa gate. CCTV inafaa ikuwe pale karibu na class, kwa maclass. CCTV kama ni kwa dorm inafaa ikuwe nje, lakini isikuwe ndani ya mahali watoto wanalala. Hiyo CCTV iliwekwa siku gani? Na ni nani aliweka hiyo CCTV? Nani aliweka? Bwana, sisi tunataka tuambie ukweli. Hakuna kutudanganya na maneno na CCTV. Kama CCTV iliwekwa hiyo siku yenye serikali yenyewe walienda huko. Lakini hiyo ni heshima mbaya kuwekea watoto wasichana CCTV kwa marooms na kwa macho. Mnawawekea aje? Ni nini mnataka kuona kwa mili zao? Haki ukweli, mimi nasema nikirudia, mimi sitaki kudanganya na mimi sitaki kuficha. Mimi nataka tu nani Murkomen atuambie juu yeye aliona hiyo CCTV. Yeye ndiye aliona hiyo CCTV. Hakuna mwanafunzi wa Utumishi Girls ameshaambiwa aongee, atuambie, aseme tu aende kwa, aseme kweli CCTV zinakuanga kwa hii dorm. Watoe mwanafunzi mmoja mwenye ako kwa dorm akuja aseme, mwenye ako kwa dorm nyingine akuja atuambie hizo dorm zetu ziko na CCTV. Watuambie.
Si hata kuchukua shule ni shule za wasichana mnaweka CCTV kwa madomu zao, watoto wakienda kuni mnatuambia ati mlie CCTV zilikuwa. Kwani siku hizi Ruto anafanya maendeleo sasa, ameamua aweke mpaka kwa madomu CCTV. Kwa madomu CCTV. Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna mahali popote utapata CCTV mahali private ati CCTV iko hapo. Hiyo Utumishi Girls hakuna CCTV. Either ni AI. Serikali ilitumia AI. Juu siku hizi AI ndio imeshika kazi mingi za kufanya. Ile wakati watoto wamechomeka pale Endarasha Academy, CCTV ilionyesha? CCTV ilionyesha? Ile wakati watoto Endarasha Academy ilichomeka, CCTV ilionyesha? Ikuonyesha. Hizi shule zinachomeka madomu, CCTV imeshaionyesha? Ijaionyesha. Lakini Utumishi ndio sasa CCTV iliyeko kwa dom ya wasichana ionyeshe. Bwana, mutatupima bwana, mutatupima. Hii ni kama ni evidence, mnataka kuficha ushahidi, mnataka kuficha ati watu ati tuanze kufuata CCTV. Kama ni CCTV, principal akuja atuambie CCTV inakuanga kwa domu ya wasichana. Na kama inakuwa hiyo dom ilichomeka, ilichomeka na matron akiwa na matron kama alikuwa ameambiwa, yeye akatoroka. Tuambie CCTV tangu lini CCTV ikawekwa kwa domu za wasichana? Wasichana mnawekaje CCTV kwa domu ya wasichana? Kwani serikali inafikiria sisi ni wajinga ati mweke CCTV kwa madomu za wasichana? Mnatuambia sasa tuanze kuangalia. Sisi tunataka mtuambie wao wasichana wenye walichoma majina zao tujue. Lakini kutuambia maneno ya CCTV, hakuna kitu ya CCTV hapo. Hiyo ni AI. Na hiyo ni kazi ya Murkomen. Na yeye ndiye aliongea. Mnafaa muheshimu hata wasichana kwa nini, kwa madomu zao. Mnaweka aje, mnasema aje ati CCTV ilikuwa? Kumaanisha hata wakienda kuoga, mnawaonanga wakienda kuoga, wakienda kulala, wakibadilisha nguo, mnawaonanga. Na mimi swali yangu nauliza, mbona Endarasha Academy ilichomeka, mkuonyesha kwa CCTV? Mbona mkuonyesha kwa CCTV? Endarasha Academy, mbona mkuonyesha kwa CCTV? Haya, hii Alliance, mbona mjaonyesha kwa CCTV wamechoma? Bwana William Samoei Ruto na hii serikali yako, tunakwambia bila kuficha, wacheni kutumia AI kuanza kupumbaza Wakenya bwana. Itabidi tu museme ukweli, kitu wenye walichoma hiyo shule walikuwa watoto wa wakubwa wa mapolisi, ndio walichoma hiyo shule. Kuna watu wamesoma boarding, hakuna siku hata sister yangu amesoma boarding. Hata nilimuuliza ananiambia hakuna CCTV ilishaionekana kwa domu yao. Alafu Murkomen anatoka na CCTV zingine zimesharekodiwa, sijui zilirekodiwa wapi. Kama ile yenye ilirekodiwanga wakituonyesha ati Raila ako India anatembea. Tena hiyo CCTV, the same same CCTV. Same same CCTV ndio inakuja kutuonyesha ati mtoto anatoroka, anatoroka. Mbona ikuonyesha akiwasha moto? Vile Raila alionyeshwa, AI ikamuonyesha ako India. Na vile tu the same same iko hivyo. Tena hii ya Utumishi pia inaonyesha hivyo. Bwana, Wakenya, Wakenya wazazi, mkifuata CCTV hiyo hiyo CCTV mnafuata, mtajilaumu, mtaumia bure. Serikali inafaa iwaambie wenye walichoma shule walikuwa wanafunzi, mtoto wa polisi, na huyu polisi alikuwa aliua huku, na mapolisi ndio wameua, na wanafunzi wao wako pale, walikuwa pale shule. Sasa CCTV Murkomen ametoka na ka CCTV kenye kalitumika wakati wa nani? Kalitumika wakati wa Raila. Tena ndio Wakenya wameenda kutumia Utumishi, ndio kesi zao sasa wafiche siri. Hakuna, sisi hatuogopi, tunasema ukweli. Hiyo ni kitu ya wanatumia vitu zingine, wamerekodi huko, anakuja kuchukua, anaweka pale. Mbona mimi nauliza, Sijaona moto inawaka, sijaona wanafunzi hata wakitoroka wakikimbia kwa hiyo nini, lakini wanaonyesha kitanda ngapi? Ilikuwa ni kitanda moja, I think ni kitanda moja ndio inaonyeshwa vile Raila walimuonyesha akiwa kwa nini. Bwana, hiyo ni ukora, hiyo si CCTV. Serikali na nini? Utumishi ni shule ya mapolisi na wanafunzi wenye walikuwa nafaa wasome pale walikuwa mapolisi, si watoto wa raia.